Peninsula Hotel, sehemu ambayo majaji wetu wamefikia hapa kwa ajili ya kuelekea pale Warehouse Masaki, na ni karibu na hapa. Madam huyu hapa amevaa, amependeza. Heshima yako madam.
Asante, asante, asante.
Bana, umependeza sana. Nani kahusika hapa kwenye kukupendezesha usiku wa leo?
Hapa amehusika fundi Juma Atelier, ametengeneza hii nguo. Makeup amehusika Ceci Smart Beauty, na mimi mwenyewe ndio kaa humu ndani.
Naliona kabisa huu mshono umekaa ki beyond border, beyond border.
Ndio maana yake.
Sawa. Jana tumezungumza maandalizi ya show nzima, maandalizi ya stage na kila kitu ikawa imefikia asilimia 50. Nafikiri mpaka sasa hivi itakuwa ishafika asilimia 100. Maandalizi yako binafsi wewe kama jaji umejiandaje kuelekea kwenye finali hii hapa Beyond Border?
Kama unavyoniona nimejiandaa vizuri. Kila kitu kiko sawa, everything is all right in order.
Kuna watu wanasema kuna comments pale, madam ni mtu wa emotion sana. Kwa hiyo tutegemea leo tissues ziwe karibu.
Inategemea.
Bwana, tissues ziwe karibu kwa sababu madam anakuwa na emotion sana, watu wanaweza wakafanya vitu fulani pale madam akalia. By the way, pale leo mshindi atakuondoka na shilingi milioni 20. Sio mchezo kama ambavyo tunasema. Kwa inabidi kuna vitu fulani tuzingatie sana vya muhimu. Ukiachana na zile kura za mashabiki tu, bali hata na majaji pia wana nafasi yao kumchagua yule mshindi mwenyewe.
Ndio maana yake. Asilimia 60 ni majaji, asilimia zingine 40 ni za kura na mashabiki.
Madam, nafikiri tumemaliza, tukuache uendelee kujiandaa, tuelekee pale Warehouse Masaki. Bwana, tuko Peninsula Hotel kama unavyomuona Le Magadrame kapendeza balaa. Tunaelekea pale kwa ajili ya grand finale na leo tutajua mshindi wetu ni nani atakayeondoka na shilingi milioni 20. Tunasemaje? Beyond Border si mchezo.